Maneno ya mtu mzima Putin: hatutamtafuta mchawi, wasaliti wote kukiona. Viongozi wa kidini wa Ulaya wameruhusu ushoga. Rais Putin alihutubia bunge la shirikisho la Urusi Duma. Najua hujapata kwa kina yale aliyozungumza. Sasa wacha nikupe ukweli halisi kile alichokizungumza. Kauli kutoka kwa rais wa Urusi wakati wa hotuba yake ya Jumanne kwa taifa lake ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2023. Anasema nchi za magharibi zimerekebisha mfumo wa maisha ya watu na kuruhusu ndoa ya jinsia moja na kubariki ndoa za jinsia moja kutoka kwa wachungaji. Tunatakiwa tuwalinde watoto wetu. Rais Putin amezionya nchi za magharibi dhidi ya kutoa msaada wa ziada wa kijeshi kwa Ukraine, akisema msaada huo utatoa mwitikio wa kijeshi kutoka Moscow. Pia amesisitiza nchi za magharibi zimeanzisha vita, yeye atavimaliza. Nchi za magharibi zitajaribu kuingiza wasaliti kwenye jamii zetu na kujaribu kutugawa, na hii imekuwa ndiyo kesi katika maisha yetu na haitofanikiwa. Kamwe nchi yetu haitokuwa kama Ukraine, maana Ukraine imekuwa kama mtu aliyesaliti nchi yake na kubakia nchini humo huku akiwa hana pa kwenda na hana jinsi yoyote ya kufanya. Katika hotuba yake Vladimir Putin alisema ya kwamba ninazungumza katika wakati mgumu kuliko nyakati zote na hatua muhimu kuchukuliwa na Urusi wakati wa mabadiliko makubwa duniani kote. Putin alisema ya kwamba bila shaka, hatua kwa hatua tutatatua changamoto kwa uangalifu mkubwa na mara kwa mara matatizo ndani ya operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Donbas aliamini na kungoja Urusi ije kuokoa. Donbas imekuwa chini ya Ukraine wakiwatesa Warusi walio wengi nchini humo kwa miaka 10. Urusi ilifanya kila iwezalo kutatua matatizo ya Donbas kwa njia za amani, lakini mabeberu walimpuuza Putin. Jasusi wa zamani Vladimir Putin anaendelea kusema, utawala wa Kiev ulicheza kwa muda tu, ulifanya mauaji na kuwadhihaki wale walioamini amani na wengi Warusi na kufuata utamaduni wa Urusi. Watu wa Ukraine ni mateka wa utawala wa Kiev na mabwana wao wa magharibi, anasema mtaalam Putin. Wale wanaopanga mgomo huko Donbas wanapanga kupiga Crimea na Sevastopol ijayo. Magharibi imetuma msaada wa zaidi ya dola bilioni 150 kwa Kiev na kuipatia silaha. Shutuma dhidi ya Urusi ni kumfanya kila mtu asahau kile ambacho nchi za magharibi zimefanya kwa kuingiza maeneo yote kwenye machafuko. Magharibi katika miaka ya 1930 yalifungua njia kwa Wanazi kutawala Ujerumani, na leo yanajitahidi kuifanya Ukraine kuwa mpinga Urusi. Wameamua kugeuza Ukraine uwanja wa kufanyia majaribio ya silaha zao. Nchi za magharibi ziko tayari kutumia magaidi na tabia ya upara kutekeleza matakwa yao. Urusi lazima iwalinde watoto wake dhidi ya udhalilishaji na uharibifu. Hiyo ni kauli ya mtu mzito Vladimir Putin. Taarifa zaidi kutoka kwa rais wa Urusi wakati wa hotuba yake ya Jumanne kwa taifa, anasema pedofilia katika nchi za magharibi inazidi kuwa kawaida. Pedofilia ni ushoga na mambo ya kishenzi kama usagaji ambayo mara nyingi hufanywa na watoto wadogo kuanzia umri wa miaka 12 na 13. Makasisi waidhinisha ndoa za watu wa jinsia moja. Makasisi anawazungumzia viongozi wa kidini wakubwa. Anapozungumzia ndoa za watu wa jinsia moja, Putin anapendekeza tugeukie maandiko ya dini za ulimwengu. Kanisa la Uingereza linazingatia toleo la Mungu asiyependelea kijinsia. Hawajui wanachofanya. Vladimir Putin anawaona viongozi wa Ulaya kama watu ambao hawajui wanachofanya, na mtu ambaye hajui anachofanya ni mpuuzi tu. Wa magharibi hawafahamu ya kwamba muungano wa familia ni kati ya mwanaume na mwanamke, amenena jasusi wa zamani huko Ulaya Mashariki mtata Vladimir Putin. Huu ndio ukomavu. Putin anawashukuru wapiganaji wote wa Urusi, wanajeshi na wasio wanajeshi kwa ushujaa wao. Taarifa zaidi kutoka kwa rais wa Urusi wakati wa hotuba yake ya Jumanne kwa taifa na duniani. Anasema wasaliti wote kukiona, wale walioingia kwenye njia ya usaliti wa kitaifa watawajibishwa chini ya sheria, lakini hakutakuwa na uwindaji wa wachawi. Yaani hakutakuwa na mambo ya mchawi ni nani hapo. Vladimir Putin anamaanisha ya kwamba kila mwenye pumzi na awajibike. Uzalendo ulijidhihirisha katika kuunga mkono operesheni maalum ya kijeshi ya Warusi walio wengi kabisa. Wakazi wa Donbas wenyewe waliamua mustakabali wao licha vitisho vya ugaidi, waliamua kurudi nyumbani.
Urusi itaongeza kazi za marejesho katika maeneo mapya ya nchi. Tutafufua ajira na kujenga miundombinu, alisema kiongozi Vladimir Putin. Uchumi wa Urusi unastahimili vikwazo vya Magharibi. Putin hapa anawamaliza wazungu, maana njia pekee ambayo wazungu waliamini wanaweza kuitumia ni vikwazo. Kumbe vikwazo ni kwa mataifa masikini. Taarifa zaidi kutoka kwa rais wa Urusi wakati wa hotuba yake Jumanne kwa taifa na dunia, anasema wale walioidhinisha Urusi wanajiadhibu wenyewe, walichochea kupanda kwa bei katika nchi zao, na wanasema kwamba sisi ndio wa kulaumiwa. Yaani wazungu wanaua uchumi wao wenyewe, alafu lawama kwa Putin. Magharibi anaiba mali ya Urusi, asema Vladimir Putin. Majizi wakubwa hakika. Uchumi wa Urusi una nguvu zaidi kuliko nchi za Magharibi zilivyodhani wakati wa kuweka vikwazo, anasema Vladimir Putin. Kosa kubwa walilolifanya wazungu kujiona wao wana nguvu zaidi kuliko Urusi, hapo walikosea sana. Tulihakikisha utulivu wa hali ya uchumi na kuzuia uhaba wa bidhaa. Pato la taifa lilipungua kwa asilimia 2.1 mnamo mwaka 2022 kulingana na data ya hivi karibuni. Mnamo Machi mwaka jana ilitabiriwa kuwa uchumi wa Urusi ungeanguka. Matokeo yake uchumi umepanda kuwazidi wao. Uchumi wa Urusi una nguvu zaidi kuliko nchi za Magharibi zilivyodhani wakati wa kuweka vikwazo, anasema Vladimir Putin. Kosa kubwa lililolifanya wazungu kujiona wao wana nguvu zaidi kuliko Urusi, hapo walikosea sana. Mfumuko wa bei wa Urusi ulifikia lengo lake la asilimia 4, Putin anasema. Yaani mfumuko wa bei ukiwa asilimia 4 kiuchumi ni mzuri sana, maana Ulaya wapo kwenye asilimia 9 mpaka 10, ikiwa hivyo hali ni mbaya mno. Benki za Urusi ziko thabiti na mnamo 2022 zilileta faida ya rubo bilioni 203 sawa na dola bilioni 2.8. Licha ya vikwazo vya Magharibi, hatua za ziada zinapaswa kuchukuliwa ili kupunguza uchumi na biashara zinapaswa kufanya kazi katika mamlaka ya Kirusi. Biashara za Kirusi zimeonyesha kwamba zinaweza kubadilika. Kila mpango unaolenga maendeleo na manufaa ya nchi unapaswa kupata msaada. Kumbuka wakati wa hotuba ya rais aligusia uchumi, rubo ya Kirusi iliimarishwa dhidi ya dola na euro, ripoti ya RIA. Rais alisisitiza kuwa Urusi haijiondoi katika mkataba huo wa amani wa hapo awali, bali inausimamisha tu. Urusi pia iko tayari kuanza majaribio ya silaha za nyuklia tena, lakini haitakuwa ya kwanza kufanya hivyo, Putin alisema. Imeandaliwa. Shukran kwa Mpoki Buya Kamina Mwadagasia, wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.